Jambo mtazamaji wa ASAM Online TV, leo katika Women's Corner, harakati zetu za kutafuta wanawake ambao wapambanaji na wajasiriamali, tumepata kuhudhuria katika kituo cha Chumbuni hapa cha kuchakatia taka na mbolea. Lakini mbele yangu ninaye dada ambaye yeye mwenyewe atajitambulisha, na tutaenda kujua kitu gani ambacho anajishughulisha ndani humu na pia katika mazingira yao ya kazi yakoje na afya zao kwa ujumla zikoje. Maana ni tumefika na tumeona harakati za wajasiriamali hawa wakiandaa harakati zao za kila siku za asubuhi. Maana unaambiwa siku zote biashara itangazwao ndio itukana. Na ukianza asubuhi basi jioni na mahesabu. Naam, dada, jina lako kamili?
Jina langu naitwa Hafidha Juma Mbaruk, katibu wa usafi taka sifuri Chumbuni. Tunajishughulisha na kuchukua taka majumbani na kuleta hapa kwenye kituo chetu kwa ajili ya kuchakata. Tulifurahi sana kwa sababu kama sisi kina mama tunakaa tu majumbani, hatuna shughuli nyingine baada ya majumbani, lakini kuletwa huu mradi tulifurahia na tukaukubali ipasavyo. Kwa hiyo tukakaliana na wanawake wenzangu ili kuendeleza huu mradi, na mpaka sasa hivi mnavyotuona tuko vizuri na tunashirikiana vizuri.
Labda ungewafahamisha watazamaji kuhusiana kama wewe ni mwanamke, unajitengaje muda wako wa kufanya kazi na shughuli zako za ndani ama tuseme kwenye familia yako?
Shughuli zangu muda nyumbani ni na utenga maalum na nafika hapa kazini kwa wakati, kwa sababu unapojipangilia mwenyewe, ukishakujipangilia huharibikiwi na kitu. Lakini muda wangu kule nyumbani naufanya kwa muda maalum ambao una muda maalum. Baadaye naingia hapa kazini kwa shughuli za kazini.
Okay, lakini katika kazi yako tunajua kwamba kuchakata taka ama kutengeza mbolea za taka, si ndio?
Ndio.
Kuna mambo mbalimbali ambayo ya kuzingatia, haswa swala la kutumia taka ambazo zile zishatumika. Hebu tu waelezee watazamaji kuhusiana na taka hizo, mnakuwa mnazifanyaje fanyaje, na kuna taka maalum ambazo mnatumia au ni taka zote tu majumbani?
Jamii ama wananchi, kuna taka za aina nne. Taka ya kwanza ni ozo, ambao ni mabaki mabaki ya vyakula pamoja na matunda. Na taka rejeshi ni maboksi, chupa, vyuma, ndio rejeshi, kitu cha kurejesheka. Na taka nyinginezo ni zile taka za kufagia ndani majumbani na nje. Na hatarishi ni hizo pampers, vigae, ndio vitu vya hatari. Lakini sisi hapa kwenye kituo chetu tunachukua zile ozo pamoja na rejeshi ndio tunazileta hapa kituoni. Zile nyinginezo na hatarishi zinapelekwa Kibele.
Kwa ungewafahamisha watazamaji kabla ya kuchakata hizi taka na kwa mbolea, labda kuna mbinu gani ambazo mnazitumia mpaka mnafikia hatua kutengeza hii mbolea?
Kuna mbinu ambazo tukishachukua zile taka ozo kule majumbani ambazo washatubagulia, kwa sababu kwanza utoe elimu na elimu wananchi wamepokea vizuri. Kwa hiyo ni urahisi kuleta hapa kituoni kwetu kwa kuja kuzivumbika. Tunazivumbika kwenye vyumba vyetu, mtaenda kuona, na mpaka tunatengeneza inakuwa mbolea uhalisia. Kwa hiyo hizi taka ozo ni taka ambazo zinakuletea tija ama ni mbolea uhalisia, kwa sababu kuna mbolea mbalimbali, kuna za kuku, kuna za nini, kuna kuku, ng'ombe. Kwa hiyo zile hazina uhalisia. Hizi mabaki ya vyakula ambazo tunazotumia sisi ni mbolea nzuri organic inayotakikana kwa sasa Zanzibar, haina kemikali hata kidogo kidogo.
Haina kemikali.
Kwa hiyo natumia kwenye mambo ya mimea, mabustani, inaingia kila pahali. Kwa kweli niwaombe tu wananchi waje kwenye kituo chetu cha Chumbuni Bamita, watu waione mbolea yetu ilivyokuwa ni nzuri, haina kemikali. Na kwa muda mfupi tunaona mmea wako ama mti wako unavyonawiri na ukijani kama ambazo unavyotakana ule kijani ya Zanzibar. Kwa hiyo wakaribie sana Waje wanunue mbolea yetu, ipo ya kutosha.
Kwa kweli mimi nimepata kujifunza bwana, kumbe kuna aina nne za taka.
Ndio.
Lakini tunaendelea. Umesema kwamba utoaji wa elimu majumbani kuhusiana na ukusanyaji huu wa taka, kwamba kuna taka ambazo mmewaambia ukushanye na kuna taka ambazo ni hatarishi wazibague.
Yaani wazibague
Kwa upande wa elimu ilikuwaje kuwaje mpaka mwananchi akakuelewa kwamba huyu katibu kaja kuniambia hivi, hizi taka nizibague? Unajua elimu ni ngumu kwa wananchi.
sana.
Kwa upande wako ulifanya mbinu gani mpaka mwananchi akakuelewa kuhusiana na ubaguzi wa hizi taka?
Elimu ndo changamoto, kwa sababu jamii kulikubali hili jambo si kirahisi kama unavyosema. Kwanza ilikuwa ngumu, lakini baadaye wakaelewa. Lakini kwa kila siku tunatoa elimu, kila siku tunatoa elimu mpaka sasa hivi tumeiweza jamii ya Chumbuni. Elimu wamepokea vizuri, lakini mwanzo ilikuwa changamoto.
Kwa upande wa kutoa elimu, ungewaambia watazamaji ulikuwa unapita majumbani ama ulikuwa unawaita kwenye sehemu ya wazi unawapa elimu hiyo ya ukusanyaji wa taka, ama ulikuwa unapita katika kila nyumba harakati zako za kupita katika kila nyumba kuwapa elimu hiyo?
Nilikuwa napita kila nyumba, kila kaya, natoa elimu na watu wamepokea, fursa wamekubali, na tunashirikiana nao mpaka kesho.
Labda kwa upande wa changamoto zilizokuwepo hapa katika kituo chako cha ukataji wa taka zikoje labda?
Ndani ya kituo. Ndani ya kituo changamoto kubwa tunalilia sana ni kuhusu hizi mbolea. Mbolea bado hatujawa na soko, ndio kilio chetu kikubwa. Kesho tunatimiza mwaka, lakini bado changamoto ya soko ni dogo. Kwa hiyo nawashauri watu mbalimbali, wadau mbalimbali, viongozi, maraisi, makamu hao, mawaziri, waje wajionee shughuli zetu na watusapoti, kwa sababu nina vijana wa kutosha, nina mama wenzangu. Kwa hiyo wakitusapoti wao, wabunge, wawakilishi, waje watusapoti. Kwa hiyo shughuli zetu na changamoto zetu ndio hizo, hatuna soko.
Okay, labda kwa tunasema kwamba sehemu yote yenye mazingira hatarishi na taka ni hatari kwa binadamu. Kwa upande wenu swala la kiafya juu ya hali hii ya taka likoje? Utaratibu wa afya.
Utaratibu wa afya ni changamoto kwa sababu hatuna hata huduma ya mwanzo. Kwa hiyo ni hatari kwa afya zetu. Tunamuomba waziri wa afya aje hapa atusapoti na yeye upande wake kiafya, atuletee vifaa vya huduma japo ya mwanzo, ili kwa sababu kutoka mistake hapa tunapeana huduma ya mwanzo. Tunamuomba sana Mazrui, Mheshimiwa Mazrui aje hapa kwenye kituo chetu cha kuchakata taka Chumbuni Bamita, kwa sapoti yake na yeye upande wake.
Labda hujawaambia nini wanawake ambao wanakwambia Bwana Haji niletee nikanunue kijora? Unawaambia nini wanawake hao ambao wamejibweteka tu na hawajishughulishi na kitu chochote?
Mimi niwape ushauri tu kina mama wenzangu, wasijiachie, mwanamke kupambana, mwanamke asikate tamaa, asijione kwa vile ikashazaa, ana mume, hamna. Ajishughulishe na shughuli mbalimbali. Si lazima kuchakata taka ama kuokota taka. Kuna shughuli tele za kina mama, kusuka ukili, kushona, kufanya vitu mbalimbali vya kukuta, yani vya kukuingizia wewe tija. Usimsubiri bwana tu mpaka nimsubiri bwana aje anipe, yale yamepitwa na wakati kwa kweli.
Kwa kweli.
Kwa hiyo nashauri wapambane, wasikate tamaa.
Na swali la mwisho ama la kumalizia, kuna kitu ambacho nimekisahau kukuuliza kuhusiana na, tunajua kwamba mwanamke yoyote nyuma kulikuwa kuna yupo anayemsukuma fanya hivi fanya hivi. Kwa upande wako labda hali ile ya mwanzo kuhudhuria kwenye hichi kituo, yani hali ile ya mwanzo kabla hichi kituo hakijakuwa hichi kituo, ulipitia changamoto gani huko nyuma kabla ya kuja hapa kituoni?
Yaani kunisukuma kivipi sielewi.
Ama yani msukumo ni ule mawazo, pengine fanya kitu fulani au fanya kitu fulani, na katika hali ikoje, pengine baba mwenye nyumba hataki ufanye kazi hizo, lakini wewe umeweza kufanya na mpaka sasa umefika na umeweza kuajiri vijana kama tunavyowaona.
Ndio.
Kwa upande wako.
Mimi kwa upande wangu kwanza kuja huu mradi Kwanza kama unavyosema, nilikaa na mume wangu nikaambiwa kuna mradi unataka kuzinduliwa na kufanyiwa kazi. Kwa hiyo namshukuru Mwenyezi Mungu, ndio mume wangu alinipa sapoti kubwa. Alijua kumbe wanawake na wao wana nafasi zao, wanaweza,
Wanaweza, si wakiwezesha.
si kuwezeshwa, wanaweza. Kwa hiyo akaona hapa nimpe fursa, nitambana bana mpaka lini. Lakini yeye namshukuru Mwenyezi Mungu kumpa na mimi nikaa nishakuwa utayari, kwa sababu wewe tayari wewe.
Kila kitu kinataka utayari.
Kwa hiyo nikaa mimi nishakuwa tayari na nikaingia kwenye huu mradi, na mpaka leo namshukuru Mwenyezi Mungu na ananisapoti sana, si haba.
Cha kumalizia, unawaambia nini watazamaji wa ASAM Online TV?
Mimi kwa kuwaambia karibuni sana Chumbuni, kituo cha kuchakata taka. Taka ni fursa, taka ni ajira. Asanteni sana.
Okay, asante sana. Hongera kwa kuamua uamuzi huo wa kujiunga mwenyewe, wa kujiajiri wewe mwenyewe bila kusubiri serikali kuite kuja njoo tufanyie kazi, lakini
Asante. Asante. Kweli. Maana si mpaka mtu ajiriwe, kumbe hujiajiri mwenyewe.
wewe unajiajiri mwenyewe na alhamdulillah mafanikio unayaona.
Ndio. Alhamdulillah.
Na mtazamaji wa ASAM Online TV, hizi ni Women's Corner ambazo leo tumefika hapa Chumbuni na tumemwona mwanamama huyu ametuelezea mambo mengi kuhusiana na harakati zake za kila siku za kujitafutia riziki, na pia amesisitiza kwamba kila mwanamke ana haki ya kutafuta riziki. Usingoje bwana niletee ama bwana nipe pesa ya kijora. Yeye mwenyewe ametueleza mambo mengi kuhusiana na mradi huu, na pia hizi nikwambie tu, hizi ni rasharasha za Women's Corner. Utapata kujua mambo mengi tu kutoka kwa wanawake hawa. Mimi jina langu ni Hawa Jafar Hamis, lakini nyuma ya kamera ni Ali bin Haji. Nikutakie kila la heri, lakini kabla sijaondoka hapa ni kusihi tu usisahau kusubscribe, comment na kushare na kulike ili wa kwanza kupata video zetu. Hadi wakati mwingine, kwa heri.